Makampuni mbalimbali, wazazi na ma CEO, maraisi wa timu za timu za Young African, Azam na Simba Sports Club, kokote alipo atapata hizi salamu, japokuwa hajatokea, mimi nitamwakilisha. Karibuni sana. Video hii mnataka kuiona hapa. Video hii ni ndo safari yangu ya sauti ilivyoanza. Mwenyezi Mungu anaumba. Hayo ndiyo, hiyo ilikuwa ni sijui kusema namba moja hata haijatimia, kwa sababu nilikuwa nalia lakini nilikuwa sijui nalilia nini. Lakini kama mlivyoona kwa ishara ya video, mama yangu yuko pale amekaa, mamangu mzazi alivyowasha redio nikanyamaza. Ukweli wa story ni kwamba mimi wakati niko mchanga siwezi hata kumove, ni wa kuchukuliwa na kuwekwa sehemu. Mimi nilikuwa siwezi kulala bila redio, na pindi redio inapowashwa ndio naweza nikanyamaza hata kama nilikuwa nalia. Lakini hata kama nikiwa nimelala, ukija ukizima hiyo redio naweza nikashtuka. Kuku kuna karedio fulani, kulikuwa kuna kitanda fulani hivi cha tenga kimewekwa. Babangu aliniletea, marehemu babangu aliniletea kutoka Nairobi kwa sababu yeye alikuwa ni international driver. Kwa katika safari zake alipita akakibeba kile kitanda changu ambacho kilikuwa kina redio ndani yake. Nilikuwa silali mpaka kiwashwe. Lakini pia katika makuzi yangu bado sikuachana na swala zima la redio. Babu yangu alikuwa ni mwanamuziki. Babu yangu alikuwa mwanamuziki, alikuwa na bendi, alikuwa mkubwa sana, tena alikuwa star. Najua zamani baba yangu Mzee Kikwete anaweza akawa anaelewa hizi story. Zamani star wa Tanzania nzima mpaka uje kutoboa Tanzania nzima inakuwa shughuli. Yaani ukiwa star wa mkoa wewe tayari bunge la star. Kwa sababu muziki ni kiburudisho kikubwa sana. Hata ukiwa katika sehemu ndogo utatambulika na watu watakuwa mashabiki wako tu. Kwa hiyo mimi babu yangu alikuwa mwanamuziki. Mama yangu naye amelisi hiyo fani ya muziki, ya kupenda muziki kutoka kwa baba yake mzazi. Kwa hivyo pale nyumbani kuanzia asubuhi ni muziki mpaka tunalala. Mamangu alikuwa yani mpaka redio tukisikia haribika inakuja mpya. Lakini redio zenyewe ndio kama ile niloiba pale. Niloiba nyumbani. Kwa safari yangu ya muziki imekwenda hivyo. Sijajua kwa sababu gani nilianza na redio. Na mpaka sasa hivi na kuelekea itakuwaje. Safari yangu ya muziki inanipeleka huko. Hii ilikuwa ni story fupi tu kusema kwamba kila binadamu ana fate yake. Nilikuwa mchanga, kilichokuwa kinanipa faraja ni muziki ambao unasikika kwenye radio. Lakini vile vile nilivyokuwa nikaanza kuucheza. Katika kuucheza nikaja nikauimba. Nikapata experience ya kujifunza kuimba kopi za music tofauti tofauti ya Kizungu na ya Kiswahili. Nikawa najitrain bila kujua kisauti, kwa sababu lengo langu ni kuimba nisikike kama wanavyoimba katika redio ninavyosikia. Ukweli ni kwamba sauti huwa inapitia katika kompyuta, inasafishwa. Sio, unaelewa mzee wangu? Sauti inapitia kwenye kompyuta, inasafishwa vizuri. Kuna zile autotune maproducer wananielewa. Kuna unyama fulani unafanyika mle ndani ya sauti ile. Huwezi kuamini. Mimi nilikuwa najitahidi niimbe kama inavyo sound mle katika ile redio. Kwa hiyo ninachokisikia nilikuwa naimba hicho hicho. Nilikuwa najitrain sauti bila kujijua. Nikienda shuleni watu hawajui kama mimi nina fani ya muziki. Primary.
Mpira ulikuwa ni namba moja. Tulikuwa tunaitwa mpaka timu za shule, tunaenda huko tunacheza mipira. Zamani kulikuwa inaitwa Umita Shumta, sijui Umita Shumta, kulikuwa kuna Umita Shumta, tulikuwa tunaenda sisi. Barnaba anacheka. Kweli. Kwa hivyo mziki nikitoka shule, lakini hakuna mtu ananisikia kama naimba. Nilikuwa naona aibu. Nilikuwa nikiimba kutoka njiani, na nilikuwa mimi nimesoma shule ya msingi Upanga. Upanga pale zamani walikuwa wanasemaga shule ya Wahindi, maana nilikuwa na Wahindi kibao mle ndani. Lakini shule ile imetoa talented artist wengi sana wametokea katika ile shule, ikiwemo Prince Dully Sykes, Sarah wawakilisha, Chris GK. Naomba nikosoe, Chris GK alisoma pale, AY alisoma pale. Wasanii wengi pia walitoka na wengine hawakufanikiwa kusikika vizuri, lakini tulisoma na Wahindi. Lakini aibu nilikuwa naisikia mikuimba, naweza nikaambiwa sijui. Kwa hiyo nikawa naimba kopi mpaka nafika nyumbani. Ndio kitu ambacho kwa kinanifariji kutoka njiani, kwa sababu nilikuwa natembea kutoka Upanga mpaka Kariakoo, sio mbali. So hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa safari yangu, ila ninapoelekea ni ukurasa wa pili ambao nakwenda kuwafungulia kwa pamoja. Ningependa kabla ya kufanya haya yote, kwa heshima tu, ningependa nimkaribishe mkuu kaka yangu mgeni rasmi Nape Nnauye, na kuomba uje mbele, kuna kitu nataka tuwape, tufungue ukurasa kwa pamoja. Na ikikupendeza mzee wangu mzee Kikwete, hautaongea kama ulivyoniambia, umesema umeshazungumza sana, miaka mingi umezungumza baba yangu. Mimi tutatumia hii screen kwa tunaweza tukajipanga kwa kuachia watu waweze kuona kitu gani kinazinduliwa hapa katikati. Okay. Thank you so much. Now, bila kuwachosha wageni wangu niliowaleta hapa, mi bado story naendeleza. Ningependa mrudi mkae na mnisikilize pale. Asanteni sana kwa kuja na tukazindua kwa pamoja. Ila before mjaenda, baba subiri kidogo. Before mjaenda, ningependa tupate picha ya pamoja ya kuzindua hii frequency yetu hapa ya Crown FM.